Hello guys, it's DJ Dodo tena. Nimerudi na today nataka nizungumze na wanawake lakini kupitia wanaume. Nazungumza na wanawake na waeleza vitu ambavyo wanatakiwa kuvifahamu, lakini pia nitabase sana hivi vitu hufanyiwe na wanaume. Kuna muda unaweza ukawa unajipa moyo kwamba kuna siku uhusiano wako utakuwa sawa na mwenza wako atatulia kama ilivyokuwa awali. Kimsingi mtu ambaye hana penzi la kweli utamgundua tu mambo kadha wa kadha. Kwa mfano, mpenzi wako anakuwa mgumu wa kuonana naye, mawasiliano duni, msiri sana, hakujali, haoni hatari kukueleza kwamba mwachane, haonyeshi kukupenda kihivyo, hafikiri kukutambulisha kwa rafiki, ndugu zake na familia yake, na mara nyingine hata kupajua anakoishi yeye, yani yeye mwenyewe tu. Achilia mbali friends, family and so on. Ye mwenyewe tu. Huyu ipo siku atakuacha my dear, na atakuumiza sana. So the moral of story ni ipi? The moral of story ni kwamba kwa sababu leo nimechagua niongee na watoto wa kike na wanawake, then I mean kwamba kuwa makini, be careful mtu ambaye unamchagua kuanzisha naye safari ya mahusiano. Then kama hakuonyeshi hivyo vyote, basi yupo huyu ambaye ni wa thamani anaonyesha hivyo vyote. So it's better uwe makini sana. Unaona? Mwanaume ambaye atakutambulisha kwa wazazi wake na si kwa rafiki zake pekee, huyo ndiye mwenye maelekeo wa kufanya maisha na wewe. Usitazame gari wala pesa nyingi ukadhani ndio kipimo cha utajiri wa mwanaume. Ndoto na maono yake yenye tija ndio mwelekeo mzuri wa utajiri wa mwanaume. 'Cause yes, unaweza ukamkuta na gari, ana pesa, ameshajitengenezea maisha, you don't know alidig how. Yanaweza yakakutesa, yanaweza yakakufanya ukawa uko kifungoni. Binti yangu, ni wazi kwamba mwanaume anaweza akakupa talaka au kukufukuza kwake, ila elimu, ujuzi na kipaji hakiwezi kukupa talaka. Hivyo basi focus katika kupata elimu na ujuzi kabla hujampata mwanaume wako. Binti yangu mpendwa, usikubali kufanya ngono ikufanye kuwa mama kabla ya ndoa kukufanya kuwa mke. Tangulia kwanza kuwa mke ndio uwe mama. Mwanaume bora sio vigumu kuwapata, wamejaa. And there are a lot of them. Kwa sababu unaweza kuwa na date somebody akawa anakuambia ni wewe, nikikuacha maybe huwezi pata mwanaume. Who told you? Wako wanaume wako perfect. By the way, no one is perfect. Let me make it this clear. Lakini they are really. Unajua it sound better unamkuta mtu yuko really, anakufanya hata unaendelea na maisha na unajua kabisa kwamba ni moja mbili tatu. Though hata wewe huwezi kuwa perfect na yeye mwanaume hawezi kuwa perfect, lakini it will help you because mtakuwa mko really. Mkiwa really then mna uwezo wa kumove on na kufika mbali. Cause when someone is really, ina maana hata upendo alionao kwako is really. Hafeki, haigizi, haekti, hafanyi drama aina yoyote. So utapata uvumilivu, utapata mtu ambaye anakupa amani, na nafsi inapenda amani, inapenda utulivu, haipendi purukushani, unaona eh? Utapata mtu ambaye ana uvumilivu, ana true love, ana heshima, yani kila aina ya vile ambavyo vinahitajika kwenye mapenzi utavipata. Wanaume ambao wanajidai kwamba wao tu ndo wako special, kwamba hakuna wengine kama wao na hakuna mwanaume bora, wanajidanganya tu kwa kweli ukate tamaa ubaki nao. Lakini the real and reality is wako wanaume wako really. They are not perfect, we make mistake, we are human beings. Lakini ukweli ni kwamba as a human being lazima tu utakutana na ule uhalisia wa mtu kwamba this is a real man, and a real man will never cheat. A real man will never lie. A real man hana mikato mikato, awe msiri. Yani hafanyi vitu vyake kwa sababu ni vya kwake, no. Anafanya na wewe. Na a real man huwa anatanguliza kwanza vitu mbele ya Mwenyezi Mungu, then vitu vingine vinafuata nyuma. Huyo ndio a real man. So kama utamuuliza Mungu ni nini na ni kanuni gani ya uchumba, ni rahisi tu. Kama huyu mwanaume hana Mungu, basi hastahili kuwa na wewe. Again I repeat, kama mwanaume hana Mungu, you don't deserve my dear, kwa sababu Hata usugue gaga upige magoti kila siku, utakuwa unarudi kwenye makosa kwa sababu yule mtu utakaa naye kwa muda mrefu. Jipende na ujitunze, wewe ni hekalu la Mwenyezi Mungu. Mungu atapenda kabisa kuona hekalu lake likichafuliwa. Hakuna mtu ambaye anaharibikiwa au mwanamke ambaye anaharibikiwa kama anayemdharau mwanaume kwa sababu ya hali yake kiuchumi alionayo kwa wakati huo. You never know tomorrow, my dear. Life is changes. Anything can happen at any time. Anaweza akaja kuwa mtu mkubwa, usiamini. Anaweza akaja akapata vitu ambavyo you have never imagined for. So, Mungu wa busara anatufundisha mambo mengi kupitia busara, hekima na kupitia kupata. Tupilia mbali vitu vyote. Ishi na watu vizuri, mtangulize Mwenyezi Mungu mbele, na Mungu wa baraka atakubariki. Despite not the day of small beginning. Despite, unaona, is not the small day, is not the day of small beginning. Maisha yanaweza kukuondolea na kupokonya pia mtu ambaye ulimpenda sana, labda hakuwahi kamwe kuwaza kama atakuja kukupoteza wala hukuwahi kuwaza kama utakuja kumpoteza. Lakini maisha hayo yanaweza kumleta mtu kwako ambaye hukuwahi kuwaza kumpata. Hivyo haijalishi umelia mara ngapi na kwa kiasi gani, futa machozi then move on. Kufuta machozi inaonekana, unafuta machozi na move on. Life will gonna give you another gift you have never expected, wala you have never imagined kama unaweza kuwa nayo. So today nikasema ni share na wewe hiyo diary date, maana hata kwangu mimi pia nimeona it's more important for you today. Nikasema let me share with you this a little love, a little message of love, ili uweze kujifunza kitu. Bana, I have a lot of material na mambo mengi sana ya kushare na wewe, kuzungumza na wewe, lakini nikasema okay, ngoja tu ni share hichi kidogo kwa leo, then as the day goes, kwa sababu mimi nipo kwa ajili yenu, tunaendelea kushare mengine mengi mengi mengi. Lakini miongoni mwa mahitaji ya msingi katika mahusiano ni kuelewana, uvumilivu, huruma, ukweli na uaminifu. Nawatakia usiku wenye baraka. It's DJ Dodo. Subscribe channel to YouTube, but keep on turn on notification. Yes, nikisema to subscribe nazungumzia kubofya neno lililoandikwa subscribe chini ya video hii na kubofya alama ya kengele itakayokujia for more updates. Ni Diary Date, Simulizi TamTam na DJ Dodo. Bye bye.